Athani, jambo la pili, akawaambia Ibrahim ibn Adham, qara'tum kitab Allah wa lam ta'malu bima fihi. Mlisoma kitabu cha Allah azza wa jalla na mnakisoma kila siku, mnaisoma Qur'ani kila siku, lakini swala ni kwamba hamujatekeleza yale yaliyomo ndani ya Qur'ani. Hata yale ambayo mna uwezo wa kuyatekeleza bado hamjayatekeleza, licha ya yale ambayo pametokea kizuizi cha namna moja au nyingine kilichowazuia kutekeleza. Licha ya hayo, yale ambayo yamo katika uwezo wenu wa kutekeleza hamjatekeleza. Na Qur'ani, maneno ya Allah azza wa jalla tunayasoma na tunayafahamu. Pale unapomwona Muislamu ni katika mstari miongoni mwa wale walio mstari wa mbele katika mambo ya uongo, mambo ya kudanganya, mambo ya hila, mambo ya udanganyifu. Kisha Muislamu huyu anaisoma aya ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sura At-Tauba, ya ayyuhalladhina amanu taqullah wa kunu ma'a sadiqin. Enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mwe miongoni mwa wale wa kweli. Sasa aya hii Muislamu anaisikia na huisoma mara kwa mara, hasa wale wanaohitimu, hasa wale wanaosoma Qur'ani kwa muda na kuendelea. Unasoma aya ya Allah wa kunu ma'a sadiqin, wakati wewe uko mbali sana na aya kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika aya nyingi ambayo Muislamu anao uwezo wa kutekeleza, wala hungoji kwamba kuwe na nidhamu ya Uislamu ndipo uweze kutekeleza mambo hayo, au mfumo wa Kiislamu wa kisheria. Una haja. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum. Enyi mlioamini, msichezeane shere. Watu hawa wasiwachezee shere watu hawa. Huenda ikawa wale wanaochezewa shere ni bora kuliko wale wanaowachezea shere. Wala nisaun min nisa'in, wala wanawake nao kadhalika wasiwachezee shere wanawake wenzao. Huenda ikawa wale wanaochezewa shere ni bora kuliko wale wanaofanya shere. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, wala msibezane wala msibandikane majina, laqabu na majina ambayo hayaeleweki, majina yasiyokuwa na misingi. Kwa chukua jina ukambandika Muislamu mwenzio, kwa msingi gani huwezi kueleza, kwa haki gani huwezi ukaeleza, si hapa duniani wala mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, maana utaulizwa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hakuna lafzi yoyote ambayo mwanadamu anaitamka katika maisha yake isipokuwa lafzi hiyo imesajiliwa, imeandikwa. Atakwenda mwanadamu huyu kuulizwa nayo yaum alqiyama, yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Na aya nyingi, aya za makatazo, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Unahitaji nidhamu gani ya kisheria ili ewe Muislamu utekeleze aya hii? Tumeambiwa tuhifadhi akili zetu, tuhifadhi farji na tupu zetu, tuchunge mali yetu, tuhakikishe kwamba mali yetu tunaipata kwa halali. Usile mali ya Muislamu mwenzio au mtu yoyote yule kwa njia ambayo haifai, isiyokuwa ya haki. Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan hadira, illa an takuna tijaratan an taradhin minkum, isipokuwa panapokuwa pana biashara inayokubalika kisheria ambayo imepita kwa maridhawa ya wale wawili waliokubaliana. Aya hizi Muislamu anasubiri kitu gani ili atekeleze? Ni mambo ambayo yapo katika uwezo wa Muislamu. Sasa pale ambapo tunasoma Qur'ani, tunasoma maneno ya Allah Azza wa Jalla, tunayasikia imamu anaposwalisha anasoma aya kama hizi mara kwa mara katika salawatu jahriya, alafu waislamu Yanakuwa maneno haya ni kama tumeyasikiliza yakamalizika hapo hapo. Fa anna yustajabu lana, vipi Allah subhanahu wa ta'ala ataitika maombi yetu?